Simba wa Yuda yuko mahali hapa jioni ya leo. Nasema Simba wa Yuda yuko mahali hapa jioni ya leo. Inua mikono yako mijuu, mtazame Simba wa Yuda yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa mfalme. Kristo yuko mahali hapa. Yuko mahali hapa. Mbingu zishuke juu yako jioni ya leo. Bwana atende kwako jioni ya leo. Maribrozita rabakaya. Tarajia kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Tarajia kuguswa na Bwana. Tarajia kukutana na mbingu. Kila mmoja anajua ni nini ambacho anahitaji kutoka kwa Bwana. Kuna mtu anasema siku yangu ni leo, saa yangu ni leo, ninaondoka nikiwa nimepokea kile ambacho Bwana amekusudia. Manderebobosia bakatarababo. Inua tena mikono yako miwili juu kama ishara ya kumwabudu Bwana. Naomba utumie sauti yako. Tumia sauti yako. Sema Yesu. Inua tena sauti yako, sema Yesu. Tumia sauti yako tena, sema Yesu. Sema tena Yesu. Kutana na mimi jioni ya leo. Wakati tunaendelea kutafakari namna hiyo, tukiwa kwenye uwepo huu na kwenda kumleta mtumishi wa Mungu, endelea tu kusimama, inua tu mikono yako miwili juu. Kama unaendelea kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha. Kuna kitu Bwana anatenda mahali hapa. Kuna kitu Bwana anafanya mahali hapa. Bwana ameweka vitu vingi ndani ya mtumishi wake jioni ya leo. Tumekuwa tukiliombea hili kongamano kwa muda mrefu. Watu wamejitoa. Wewe uliyekuja mahali hapa, tazamia kupokea kitu. Isaa kuna kitu Bwana anakwenda kutenda kwa ajili yako kupitia mtumishi wake. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Weka vitu vyako sawa. Usiwe na ubize mwingine, weka mazingira yako sawa. Chochote kisikusumbue kutoka kwenye uwepo wa Bwana wakati wa neno. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie nitembee sawa sawa kwa kipindi hiki. Thank you Jesus.
Rebo shata labo sete baya labo shete. Thank you, Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. We worship you tonight. Tunakuabudu jioni ya leo. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are in this place. Uko mahali hapa Bwana. You are in this place. Uko mahali hapa Bwana. Touch your people and minister to them. Waguse wana wako na uwahudumie. Ora basata kolomozetele boshika. Ora posetekele mozotoboyoloboseke. Unaweza ukaketi kwenye uwepo wa Bwana. Okora masakata laboshetele bosita bayalabosata. The glory is yours. Utukufu ni wako. Let your word go forth tonight, Lord. Acha neno lako litembee jioni ya leo. Touching your people, ukigusa watu wako. Uzima tele, uzima tele, uzima tele, uzima tele. Uzima tele, uzima tele, uzima tele. Sifa ni zako Jehova. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amina. Hallelujah. Wangapi mnayo furaha kwa mahali hapa? Mwambie mwenzako umechagua fungu jema. Hallelujah. Nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Hallelujah.
Pastor Enoch, nashukuru kwa hii nafasi ya kipekee. Kwangu mimi ni neema kubwa sana kusimama kwenye madhabahu haya. Haleluya. Na namshukuru Mungu. Tumeshabarikiwa sana kwa vipindi ambavyo vimeshapita. Mimi binafsi nimebarikiwa pakubwa sana. Usipange kumiss hili kongamano. Haleluya. Iwe ni asubuhi, iwe ni jioni, vipindi vyote, vipindi vya kusifu, vipindi vya kuabudu, vipindi vya watumishi wa Mungu waimbaji. Bwana yuko mahali hapa na anatuhudumia kweli kweli. Kila mmoja aliyesimama kuhudumu, Bwana kubariki, na tunapokea huduma zenu na tunabarikiwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nina imani pia Bwana ana kitu cha kuyagusa maisha yako, cha kuyabadilisha maisha yako. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Haleluya. Sema, maisha yangu hayatabaki kama yalivyo, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa. Somo langu litalenga kwenye upande wa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Japo naweza nikapita huku na huku, lakini mainly tasimama hapo jioni ya leo. Bwana anakutaka uwe vizuri katika mwili wako. Haleluya. Kama vile tulivyojifunza asubuhi kwamba Bwana anataka uwe vizuri katika mfuko wako, lakini pia haishi tu kwenye mfuko wako, anataka uwe vizuri katika roho yako, katika mwili wako. Bwana anakuokoa roho yako, anaiponya, halafu anakubariki, halafu anakuponya. Analeta wokovu kwako, ukombolewe. Kitu kikubwa cha kwanza ni wokovu. Mhubiri wa jana alisema hata ukiwa na kila kitu lakini hauna Roho Mtakatifu, vyote havina maana. Ni sahihi kabisa. Kwa cha kwanza Mungu anachokifanya, anakuokoa na kuweka Roho Mtakatifu ndani yako ili uwe mwana wa Mungu. Ukishamaliza kupokea huo wokovu, haishi tu hapo. Haishi tu hapo. Bwana anakubariki, ndio somo la leo asubuhi. Anakubariki, si tu kukubariki, anakubariki ufanyike pia baraka. Haleluya. Lakini haishi hapo. Anakuponya na magonjwa yako yote. Haleluya. Je, huyo Bwana sio mzuri? Huyo Bwana sio mzuri? Ni mzuri sana. Alisema, nimekuja ili muwe na uzima, na uzima muwe nao tele. Na uzima muwe nao tele. Na uzima muwe nao tele. Hiyo ni Yohana 10. Yohana 10 na mstari wa 10. Aliyefika anisomee. Ndio? Ndio? Rudia tena. Amen. Ninaweza nisipaze sauti yangu sana, lakini nifuatilie tu vizuri. Bwana atakugusa kwa njia ya kipekee. The thief comes not, mwizi haji isipokuwa kazi ya mwizi ambaye ni shetani. Anakuja kuiba, anakuja kuua na kuangamiza. Shetani ana kazi tatu: anakuibia, anakuua na kuharibu kabisa. Haleluya. Huwa nasikia watu wanasema Amepata ajali. Oh, ni mapenzi ya Mungu. Mungu yuko anamfundisha somo fulani. Siku hizi amekuwa mtenda dhambi sana. Mungu anamfundisha kitu fulani. Huoni hata Ayubu, huoni hata Ayubu. Ayubu aliugua sana. Kwa wale ambao sio watenda dhambi, wakipata magonjwa wanajifananisha na Ayubu. Ayubu hakuwa na dhambi lakini aliugua sana. Kwa hiyo mimi hapa kuna kusudi Mungu yuko ananifundisha. Hapana. Ayubu hakuteswa na Mungu, aliteswa na shetani. Unapokoka, dhambi zako zilishasamehewa. You are forgiven. Dhambi zako zilishasamehewa. Kwenye kitabu cha Mungu hakuna dhambi ya mlokole hata moja. Wale waniaminiwa mimi hawatahukumiwa, kwa sababu Yesu ameshahukumiwa kwa ajili yao. Wale waniaminio mimi hawana hukumu. Kwa sababu gani? Dhambi zao zimeshaoshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa hivi hapo ulipokaa wewe hauna dhambi yoyote mbele za Mungu, kwa sababu damu ya Yesu ilishakuosha mara moja milele. Ulivyompokea Yesu tu, ulivyompokea Yesu tu papo hapo, kwa sababu Yesu ni Mungu, ni binadamu Mungu, damu yake ni damu ya Mungu. Ulivyompokea Yesu, ile damu ilienda nyuma toka ulikozaliwa, ikaja kwa wakati uliopo, ikaenda mpaka utakapokufa. Kwa muda huo ulivyomwamini Yesu, hiyo damu ilienda nyuma yako, ikaja kwa wakati uliopo, ikaenda hadi mbele, ikafuta dhambi zako zote, ili kusafisha mara moja milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiona magonjwa yamekuja kwako, sio kwa sababu ya dhambi, ni shetani tu. Shetani ana kazi tatu. Ana kazi ya kukuibia afya yako, ana tena haishi tu hapo kukuibia, ana lengo la kukuua kabisa. Ana lengo la kukuua kabisa, ana lengo la kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona magonjwa yamekuja kwa mpendwa, au ukiona mpendwa anapitia katika changamoto ya udhaifu, acha kusema anateseka kama Ayubu. No. Acha kujifariji kwamba na mimi sasa Mungu ameniona nina haki sana kama Ayubu, amemruhusu shetani. No. Magonjwa yako yalishachukuliwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. It is not right for you to be sick. Sio sahihi wewe kuwa mgonjwa, sio sahihi. Healing is your covenant right. Uponyaji ni haki yako ya kiagano. Your healing is a right. Yani it is not questionable. Uponyaji wako si kwamba labda Mungu ataniponya, ngoja nifunge siku tatu labda ataniponya. Uponyaji wako ni haki yako na ni lazima yako. Haleluya. Haleluya. Kama kuna watu ambao wanatakiwa kudemonstrate, ambao wanatakiwa kudhihirisha uponyaji wa Mungu, ni sisi tuliookoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna watu wanatakiwa kudemonstrate baraka ya Mungu, ni sisi tuliookoka. Kama kuna watu wanatakiwa kuonyesha ushindi wa Kristo, ni sisi. Haleluya. Haleluya. Mimi huaga inanisumbua akili, sijui wewe. Mimi huaga inanisumbua akili kwa sababu mimi kwangu sio normal, sio kitu cha kawaida. Huaga inanisumbua akili ninapopata taarifa kwamba unasikia mtu anasema hivi, Mimi huwaga ni mgonjwa. Mimi huwaga ni mgonjwa. Nina ugonjwa wangu. Huu ugonjwa wangu nimemaliza nao miaka 2. Nilishauzoea huu ugonjwa wangu. Mimi huwaga inanisumbua akili. Mimi huwaga inanisumbua akili naposikia mtu anasema mimi sina nguvu, mimi ni dhaifu. Huwaga inanisumbua akili sana. Huwaga inanisumbua akili ninapomwona mtu aliyeokoka anasema hana hela. Inanisumbua akili. Hallelujah. Inanisumbua akili ninapoona mtu aliyeokoka anazungumza maneno ya kushindwa. Inanisumbua akili sana. Kwangu hiyo sio kawaida. Nimefurahia sana mahubiri ya George asubuhi sana. Nimefurahia sana. Kiujumla nafurahia kila mtu anayesema hapa na nina enjoy sana. Kwa sababu hivyo ndivyo tulivyo. We are rich, sisi ni matajiri. We are healthy, sisi ni watu wenye afya tele. Kama kuna mtu ambaye maisha yake yanatakiwa yawe ya kutamanika, ni mtu aliyeokoka. Kwa sababu huyu mtu ni mwana wa Mungu hapa duniani. Ni mwana wa Mungu hapa duniani. Ni mwana wa Mungu hapa duniani. Dunia inasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Dunia inasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Haisubiri watu wanaoenda kwa lugha tu. Ramasakataba ya labosete. Dunia haielewi hizo lugha, haielewi. Dunia inaelewa hivi. Dunia inatembea kwa kuona. Dunia haitembei kwa imani. Dunia inatembea kwa kuona. Ikikuona wewe unakunywa pombe, ikikuona unakunywa pombe inasema hujaokoka, imekuona. Ikikuona wewe umevaa suruali iliyotoboka toboka inasema wewe ni maskini, kwa sababu ukiwaambia mimi ni tajiri, wao hawaoni hilo, hawaoni. Wanataka waone pesa, wazione. Watu wa duniani wanatembea kwa kuona. Wanatembea kwa kuona. Watu wa duniani wanasubiria wakuone wewe, wamuone huyo Yesu wako, si kwa imani, kwa vitendo. Kwa sababu wao ukiwaambia imani hawaelewi. Haleluya. Wanajua mtu aliyeokoka wamuone hatendi dhambi, ndio watajua ameokoka. Akizungumzia utajiri, wauone huo utajiri, waone kwa macho. Akisema Yesu anaponya, waone uponyaji wa Yesu. Dunia inasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Dunia inasubiria ituone kwa vitendo. Haleluya. Kama mtu wa dunia ni mgonjwa masaa yote, atamwonaje huyo Yesu wako? Usifikiri atamuona kwa kumwambia Yesu anaponya. Atamuona kwa kukuona wewe. Wewe ndio udhihirisho. Dunia inakusubiri. Dunia inakusubiri umuonyeshe huyo Yesu, kwa sababu yenyewe inatembea kwa kuona. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilie kama mtu ambaye hana matumaini. We have hope. Tunapozungumza matumaini, watu wengine hawaelewi. Waibrania 11:1, faith, imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Yale mambo tunayoyatarajia, tunayo ambayo tuna matumaini nayo, si kwamba tunabashiri, tuna uhakika na kile tunachokitarajia. Hiyo ndio inaitwa hope. Hope ni kitu ambacho una uhakika nacho, unakitarajia, ni kitu sahihi, kipo. Uponyaji wako si labda, si matumaini tu ya hewani hewani, ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema kwamba tuna imani, ni kwamba tuna uhakika. Ngoja nichukue hiki kiti. Hiki si ni kiti. Nikitaka kukaa hata sifikirii.
Nakaa tu, nina uhakika kitanisapoti. Nina uhakika. Yaani sina shaka kwamba nitaanguka chini. Hiyo ndiyo imani. Uponyaji wako ni kitu ambacho kipo na ni cha uhakika. Si kwamba labda Yesu ataniponya, si kwamba inawezekana akaniponya. Uponyaji wako ni uhakika. Utajiri wako ni uhakika. Haleluya! Ndio maana unaweza ukawa na tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaniambia hata siku moja ya kwamba siwezi kupona. Huwezi ukaniambia hilo neno, kwa sababu ninajua uponyaji wangu ni sure. Ni sure. The promise is sure. Hili agano ni uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo mpaka Yesu atakapokuja, kama utakuwa bado upo, kwa sababu kuna baadhi yetu hatutaondoka, hatutakubali kufa, Yesu atatukuta bado tuko hai. Paulo anasema sio wote watalala, sio wote watalala, sio wote watalala. Haleluya. Kuna baadhi wameshakuwa na imani sana ya uzima, wanaamini ya kwamba wako miongoni mwa wale ambao sio wote watalala. Haleluya. Ila hapa kuna wengi wana imani ya kulala. Uponyaji wako ni according to your faith. Uponyaji wako ni kulingana na imani yako. Be it unto you, na ifanyike kwako kulingana na imani yako. Kama kuna kitu Mungu anapendezwa nacho, ni kitu kinaitwa imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kumpendeza Mungu? Muamini Mungu. Unataka kumpendeza Mungu? Muamini Mungu. Mungu anafurahi sana anapokuona unamwamini. Wale watu ambao walikuwa na mgonjwa wakamleta Yesu, alikuwa na makutano wengi sana, wakakosa njia, wakasema tutampitisha juu ya paa. Biblia inasema hivi, na Yesu alipoona imani yao, na Yesu alipoona imani yao akasema, umeponywa ugonjwa wako. Umeponywa ugonjwa wako. Je, una ugonjwa? Wewe ni mgonjwa? Unasumbuka na mateso ya magonjwa? Muamini Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu kinampendeza Mungu ni imani. Hauna hela mfukoni, unasema mimi ni tajiri. Mungu anafurahi sana. Mungu anafurahi sana. Imani. Sisi tuliokoka hatutembei kwa kuona. Hatutembei kwa kuona. Unasikia maumivu kwenye mguu wa kushoto, tena maumivu makali sana. Unasema hivi, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Hautembei kwa yale unayoyaona. Hautembei kwa yale unayoyahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukianza kuwa ni mtu wa imani, utampendeza sana Mungu na utakuwa wa tofauti, utatofautishwa na wengine. Mungu hana upendeleo. God is a respecter of no person. Mungu hampendelei mtu yoyote. Lakini huwa ninasema hivi, God is a respecter of faith. Mungu anampendelea mtu mwenye imani. Haleluya. Ukiwa mtu wa imani utaonekana unapendelewa, kwa sababu Mungu anapendezwa sana na imani. Haleluya. Hatukuwepo hiyo miaka 2000 iliyopita Yesu alipokuwa msalabani anachukua magonjwa yetu. Hatukuwepo. Hatukuwepo. Wala hatukuona jinsi alivyochukua dhambi zetu. Wala hatukuona jinsi alivyochukua magonjwa yetu. Wala hatukuona jinsi alivyochukua umaskini wetu. Lakini kwa sababu tunaye Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anatuthibitishia hili jambo kwamba ni sahihi. Na ametupa imani, na hii imani Si ya kwenu, ni kipawa cha Mungu. Na hii imani si ya kwenu, ni kipawa cha Mungu. Roho Mtakatifu anakupa imani. Unaamini ya kwamba miaka 2000 iliyopita, japo sijamuona Yesu, japo sijaona anachukua magonjwa yangu, japo sijamuona anachukua dhambi zangu, ninaamini kwa sababu Roho wa Mungu amekiweka ndani yako. Ukiwa na hiyo imani, ukamwona Yesu miaka 2000 iliyopita msalabani, anachukua hiyo kansa, anachukua hiyo maumivu, anachukua hiyo madonda ya tumbo, anachukua sijui nini. Ukimtazama kwa imani, ukaamini, Mungu anafurahi. Halafu Roho wa Mungu anaenda kushughulika kulithibitisha lile neno, kwa sababu Roho wa Mungu anamtukuza Yesu. Anamtukuzaje Yesu? Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anachukua kile Yesu alichokifanya msalabani miaka 2000 iliyopita, anakitengeneza kiuhalisia, kinaonekana. The Spirit glorifies Jesus. Roho Mtakatifu kazi yake, ukimwamini Kristo, yeye anaingia kazini kumtukuza Yesu, kutukuza alichokifanya msalabani. Haleluya! Haleluya! Imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Kwa nini unalialia? Kwa nini unasema wewe ni mgonjwa? Kwa nini unajiona wewe unakufa? Neno linasema hautakufa bali utaishi. You will not die but you shall live. Jione mtu ambaye unaishi. Jione mtu ambaye umejaa uzima. Maana neno linasema nimekuja ni Yesu ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Ya Kiingereza inasema that you may have this life more abundantly. Kama ni kikombe kimejaa maji, anazidi kuongezea maji, yanazidi kumwagika, yanazidi kumwagika, yanazidi kumwagika. Hiyo ndio tunaita life abundance. Yaani kama una uzima mpaka unafurika, maji yanamwagika, yanamwagika, anazidi kuongeza tu. Huo ndio uzima Yesu aliyokuletea. Sitaki nikuone kuanzia leo unalialia. Sitaki nikuone kuanzia leo unasikitika. Unasikitishwa na nini? Wewe una tumaini la uhakika. Kwa nini usikitike? Yesu wako pale msalabani alichukua mateso yako yote, alichukua magonjwa yako yote. Kwa kupigwa kwake wewe umepona. Haleluya! Na hatutembei kwa kuona, tunatembea kwa imani. Uponyaji wetu ukishaonekana, wale wa duniani wanaamini, lakini sisi tunaamini hata kabla hatujaona. Haleluya! Hata kabla mtu hajaacha kuvuta sigara, kama ameokoka, mimi huwa nasema huyo ni mtakatifu. Mimi simuoni kwa sababu bado anavuta sigara. Kikubwa ameshamwamini Yesu. Ameshamwamini Yesu. Baada ya muda tu utashangaa ile sigara yani haina hamu kwake. Yani hana hamu nayo. Lakini muda ule bado anavuta, unajua ameokoka. Sasa hii injili kuna wengine yani hawaielewi. Oh. Bado una maumivu lakini wewe ni mzima. Bado huna hela, wewe ni tajiri. Utakatifu wako si kwamba umenyoka, wewe ni mtakatifu, una haki mbele za Mungu. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ukweli, that is the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni 2023. Huu ni mwaka wangu wa 24, miaka 24. Katika hii miaka 24, sio kwamba ndo umri wangu, hapana. Katika hii miaka 24 nimemtembelea daktari mara moja. No, mara mbili. Katika miaka 24 nimemtembelea daktari mara mbili. Katika miaka 24 nimemeza kidonge na nakuchomwa sindano mara mbili katika miaka 24. Na katika hii miaka 24 huyu daktari nimemtembelea ilikuwa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ugonjwa ulikuja kwangu, sijawahi kuuona. Yawezekana shetani alinisikia sana ninahubiri habari za uponyaji, kwa sababu Biblia inasema hivi, and the persecution arose because of the word, kwamba na kujaribiwa kukaja kwa sababu ya neno.
Usishangae ukihubiri sana juu ya jambo fulani, Jumatatu tu unapata jaribu ya lile lile neno ulilolihubiri. Kwa hiyo mimi kwa sababu ninahubiri sana juu ya uponyaji, nadhani ndio maana huo ugonjwa ulikuja. Persecution because of the word. Hubiri sana juu ya utajiri, utaona shetani atakupiga na umaskini, akwambie huo ni uongo, achana nao. Chochote utakachokihubiri, ukihubiri uvumilivu, utapata shida ya kutest uvumilivu wako. Persecution comes because of the word. Ukihubiri juu ya ndoa, usishangae unaanza kupata misukosuko kwenye ndoa yako. Persecution comes because of the word. Sasa shetani akawa ameshanisikia sana ninazungumza hizi habari za uzima, uponyaji. Hallelujah. Wewe penda kuhubiri hubiri tu. Persecution will come because of the word. Unaimba kuhusu nini? Shetani anakusikiliza. Persecution will arise because of the word. Sasa nilikuwa nina muda ninasema nina miaka 23 sijameza kidonge. Nina miaka hii na hii. Mwaka jana ilikuja huo ugonjwa sijawahi kuona. Ila nikausikia kwenye taarifa za redio. Nikahisi ni wenyewe. Huo ugonjwa wanauita monkeypox. Yaani upele wa nyani. Ndivyo nilivyosikia kwenye redio. Maana nilipokuwa nasikia wanaofafanua, nikawa najiona na mimi nilivyo, nilikuwa naona nina upele wa nyani. Ule upele sijawahi kuuona. Mwaka jana tu ulikuja kimchezo mchezo kwenye vidole vyangu hivi. Kwenye vidole vyangu hivi. Nikafikiri ni upele tu wa kawaida. Nikawa nakemea nakemea, lakini hatuondoki. Tunazidi tu kuongezeka. Ikahama kwenye kaupele, ikawa liupele. Vidole vyote hivi vikajaa maupele hayo makubwa, mabonge bonge. Mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Vikaanza kwenda hadi kwenye miguu. Mke wangu yuko hapa, huyo hapo. Anajua ninachokiongea ni sahihi kabisa. Ule upele, halafu sasa anayeugua ni mimi tu. Nyumbani ni mimi tu, kazini huko ninakokuwa ni mimi tu. Nikiangalia wengine wote hawana hiyo kitu. Ninajiuliza, huu ugonjwa wa nyani hivi umekuja kwangu tu mimi? Mbona sioni wengine wanao? Sasa ninaomba lakini hauondoki. Ninaomba lakini hauondoki. Ninaomba lakini hauondoki. Ukiyabinya yanatoa usaha. Halafu ule usaha hautoki. Ukijaribu kuondoa ule usaha, kidonda, damu zinatoka. Ikafika wakati siwezi kushika hata kalamu. Kushika kalamu kuandika ni tabu, maupele. Ikafika nyakati siwezi kupiga hata mswaki. Utashikaje mswaki? Ikafika wakati siwezi hata kula. Yaani kijiko ninakishika kama hivi vidole viwili kwa tabu. Ikafika wakati siwezi hata kusalimia mtu. Nina aibu. Yaani ninajaribu kuficha vidole vyangu watu wasione. Ikafika nyakati hata kutembea inaanza kuwa shida. Na vidole vimeanza kuathirika. Ikafika sehemu nikawa sivai kiatu wala ndala. Hallelujah. Sasa watu wakaanza kuviona. Maana inafikia nyakati huwezi ukaficha. Watu wanaona, wanaanza kusogea mbali, wanaanza kusogea mbali. Mpaka dakika hiyo sina wazo la kwenda hospitali. Mpaka nafika hiyo hatua, mimi naliamini sana neno la Mungu sana kiasi kwamba inaweza kafika hata kifo bado naliamini neno. Hallelujah. Kwa sababu ninajua neno la Mungu ni sahihi. Pale msalabani alichukua magonjwa yangu. Sitembei kwa yale ninayoyasikia. Kwa muda huo maumivu ni makali. Usiku hulali. Hallelujah. Sasa kwa Sababu ilikuwa imefika hatua siwezi kuoga, siwezi kupiga mswaki, siwezi kula. Nikasikia roho inaniambia nenda kwa daktari. Ndani ya miaka 23 yote nilikuwa sijaenda kwa daktari. Na si kwamba magonjwa yalikuwa hayaji, yalikuwa yanakuja, ila imani yangu ilikuwa inayafukuza yanaondoka. Haleluya. Neno linathibitika. Sasa nikamuuliza Roho wa Mungu, hivi umeniacha awamu hii? Mbona awamu hii imekuwa hivi? Nikasikia amani ya kwenda hospitali. Nikasikia kuongozwa kwenda hospitali. Nikafika hospitali. Daktari akaniangalia akasema, kwa nini umesubiri mpaka ukawa hivi? Nikasema ninamwamini Mungu. Nikamuuliza huu ni ugonjwa gani? Akasema hata mimi sijui, ila ngoja tukupime. Wakapima ukimwi hakuna. Wakapima sijui nini hakuna, magonjwa yote hakuna. Akanidunga tu masindano sindano fulani pale, madawa gani, akachanganya changanya akanidunga. Baada ya hapo akanipa na vidonge vingi karibia 1000. Akasema kameza hivi vidonge. Kiukweli vidonge vyenyewe sikumeza. Niliviangalia vile vidonge nikasema, mbona watu wana shida hivi vidonge vyote? Sikusikia amani ya kumeza vidonge. Ila sindano kwa sababu wanakudunga mara moja afu imeishia hapo. Nikazichukua zile sindano. Ndani ya wiki moja nilianza kuona vile vijitu vinapotea, vinapotea, vikapotea. Wiki nyingine vikarudi. Nikasema wewe shetani, haujatosha tu. Vikarudi vile vijitu. Mke wangu akaniambia nenda hospitali tena. Nikasema sawa nitaenda. Nilivyoenda awamu hii sikupewa sindano, nikapewa tena vile vile vidonge nilivyoviacha kuvimeza. Vingi kweli. Nikamwambia mke wangu, unaona hivi vidonge simezi hata kimoja. Akasema lakini wewe una shida gani? Nikasema simezi hata kimoja. Kama neno halitaniponya basi. Kwa sababu gani? Hivi kweli nimeze haya mavidonge yote, yote haya yaishe kwenye mwili wangu? Zile sindano walizonichoma, kwa nini ugonjwa umerudi? Nikaanza kujihoji, kwa nini umerudi? Nikajua kwamba persecution is arising because of the word. Nikajua kwamba shetani anakuja kwa sababu ya neno linalohubiriwa, ninalolihubiri. Nikamwambia mke wangu, sasa tunza hivyo vidonge, usipoweza kuvitunza kavitupe, ila mimi simezi hata kimoja. Haya majitu yamerudi. Sasa hivi ninaenda kufanya kitu kimoja. Ninaenda kutumia silaha nyingine kali zaidi. Ninaenda kutumia silaha nyingine kali zaidi. Haleluya. Nataka nikupe hiyo silaha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni silaha nyepesi, ila kwenye ulimwengu wa roho ni kali. Inaitwa mwili na damu ya Yesu. Yesu alisema hivi, tumieni hii kila wakati kama kumbusho kwamba pale msalabani nilichukua magonjwa yenu, nilichukua dhambi zenu, nilichukua umaskini wenu. Fanyeni hivi kila wakati kwa kukumbuka. Kwa kukumbuka nini? Kulikumbuka agano nililolifanya msalabani. Nikasema sasa, ewe maupele, ewe ugonjwa wa nyani, nienda kupambana na wewe kwa kutumia mwili na damu ya Yesu. Hiyo silaha ni kali mpendwa. Haleluya. Kila wakati ninachukua juice, ninachukua na kamkate. Ninasema hii ni damu ya agano jipya. Kupitia hii damu dhambi zangu zilichukuliwa. Kupitia huu mwili ulivyopigwa, alivyokuwa napigwa nilikuwa napona. Alivyokuwa napigwa nilikuwa napona. Alivyokuwa napigwa nilikuwa napona. Ninatumia kwa kukumbuka kile alichokifanya. Ninatumia kila wakati, natumia kila wakati. Yale maupele yalisalimu amri. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia vidole vyangu huweza Nilivipigaga picha. Maana nilikuwa najua kuna siku nitashuhudia. Sema hiyo picha shetani alikuja akaiba kwenye simu yangu. Ila kule kanisani niliwaonyesha, walikuwa hawataki kuangalia, wanastaajabu. Maupele makubwa mazito. Wakiangalia wanasema hivi haya yalikuwa kwenye mwili wa binadamu. Niliyapiga picha kwa sababu nilikuwa najua kwamba kuna siku nitashuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliendelea kutumia huo mwili na damu ya Yesu. Yakaanza kusalimu amri, yanaondoka kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Nikaendelea kutumia mpaka cha mwisho kilipopotea. Usitumie mara moja. Kwani shetani anakuataki mara moja? Anakushambulia mara moja? Shetani anakuja asubuhi kichwa kinauma, mchana kichwa kinauma, jioni kichwa kinauma, kesho kichwa kinauma, kesho kutwa kinauma. Kwa nini wewe usimshambulie kila wakati? Nikaendelea kutumia mpaka kile cha mwisho kilipopotea. Ukiniangalia huwezi kuamini nilishakuwa na hivyo vitu. Ngozi yangu kama ya mtoto mchanga, au sio? Unaionaje? Haleluya. Haleluya. Aliyachukua magonjwa yako pale kwenye mti. Aliyachukua magonjwa yako pale kwenye mti. Pale msalabani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53. Na hiyo ndiyo mara pekee kwa miaka 24 nilipomtembelea daktari. Hiyo ndiyo mara pekee. Isaya 53 mstari wa kwanza, aliyefika anisomee.
Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alizalauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Lakini ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Amen. Who has believed our report? Nani anayeiamini hii habari? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaiamini hii habari? Unaiamini hii habari? Unaiamini hii habari? Unaiamini hii habari? Ngoja nikwambie. Weka macho yako kwa Bwana. Weka macho yako kwa Bwana. Utaupata uzima tele. Kuna kitu kinaitwa uzima tele. Unaiona hii dunia ilishaanguka. Hizi dawa tunazopewa hospitalini zinatokana na dunia ambayo ilishaanguka. Dunia hii ilishaanguka, inasubiri kukombolewa. Na ni kwamba haitakombolewa, itachukuliwa, itakunjwa kunjwa na kutupwa. Sasa wewe bado unaamini katika dawa za hospitali ambazo zilishaanguka, ambazo zinaanguko, ambazo zinaanguko. Ninakuhurumia sana. Wewe bado uzima wako Una daktari wako unayemwamini sana na kuhurumia. Wewe una ule mti babu yako alikuonyesha, unauamini sana huo mti na kuhurumia. Hivyo vyote vilishaanguka. Vinaweza vikasababisha uponyaji kwa muda, vinaweza vikakuletea uponyaji kwa muda, ikaonekana umepona, lakini ugonjwa huo utakurudia tena. Your healing, kwa Kiingereza tunasema hivi, your healing does not come from creation, it comes from redemption. Uponyaji wako hautokani na uumbaji, vitu Mungu alivyoviumba. Uponyaji wako unatokana na msalabani, redemption. Your healing, perfect healing, uponyaji sahihi wa kweli hautokani na uumbaji, unatokana na redemption, kukombolewa pale msalabani. Your healing does not come from creation, it comes from redemption. Ondoa macho yako kwa madaktari. Daktari anakwambia utakufa ndani ya miezi mitatu, ugonjwa miezi mitatu. Wewe sema tu hiyo ni habari ya daktari, sio habari ya Bwana Yesu. Jesus has the final say. Yesu ana neno la mwisho. Ukweli sio ule tunaoambiwa na wasomi. Ukweli, the truth. Yesu anasema mimi ndiye kweli. Jesus is the truth. Yesu ndiye kweli. Neno lake ndio kweli. Acha kusikiliza watu wanachokisema. Watu wanasema wewe ni maskini, hiyo sio kweli. Kweli ni hii hapa, Jesus is the truth. Mimi ni njia na kweli na uzima. Mimi ni njia na kweli na uzima. Mimi ni njia na kweli na uzima. Yesu anasema nini? Yesu anasema nini? Yesu anasema nini? Anasema hivi, pale msalabani nilichukua dhambi zako zote. Pale msalabani nilichukua magonjwa yako yote. Pale msalabani nilichukua umaskini wako wote. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Vingine vyote vinavyobaki sio kweli. Ukijiona hauna hela, hiyo sio kweli. Kweli ni kwamba unazo nyingi japo hujaziona kwa macho. Huo ndio ukweli. Ukweli sio yale maumivu unayoyasikia. Huo sio ukweli. No. Ukweli ni huu, alichukua hayo maumivu. Huo ndio ukweli. Believe the truth. Muamini kweli. Muamini kweli. Kweli anaitwa Kristo Yesu. Kweli anaitwa Kristo Yesu. Muamini. Aliyachukua magonjwa yako. Haleluya. Haleluya. Sasa tembea katika hiyo imani. Tembea katika hiyo imani. Twatembea kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Hataishi kwa kuona. Hataishi kwa kuona. Anatembea kwa kuamini kile Yesu alichokifanya. Na unajua nini? Baada ya muda, kwa dakika ambayo huijui, unakuja kuangalia ugonjwa wako huoni. Haleluya. Unakuja kuangalia umaskini wako huoni. Watu wanakuona wewe huna akili. Ni sahihi, kwa sababu hawaoni kama unavyoona. Mtu wa rohoni anatambulika kwa rohoni. Wanakuona wewe ni mwehu. Nilizungumza sana habari za utajiri nikiwa sina hata hela ya kwenda saluni kunyoa nywele yangu. Mpaka muda mwingine marafiki zangu wananiona huruma, wananipa 500 nikanyoe nywele. Lakini leo ili wapo gari limepaki hapo nje. Haleluya. Halafu unajua nini? Utamu ni huu. Sijanunua hata kwa shilingi 100 ya kwangu. Hilo gari lina milioni 30. Sijatoa hela ya kwangu. Mtu alinibariki tu na hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu ni vya kweli eti. Hivi vitu ni vya kweli. Alafu si kusema kwamba sina hela kununua gari. Ninao uwezo, lakini Bwana aliona kwamba nimeshaliamini sana hili neno, sina haja kutumia hela yangu. Ilishawahi kutokea mtu anakuja anakupa milioni 30. Hivi kama huyo sio Mungu ni nini?
Hivi nyie watu mnaliamini neno la Mungu? Do you believe the word? Mstari wa kwanza imesema, who has believed our report? Nani aliyesadiki hizi habari? Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Unataka kupaa, unataka upae, unataka uonekane wa tofauti, kuwa mtu wa imani. Liamini neno la Mungu, utatembea juu ya maji. Hallelujah. Hallelujah. Hili neno la Mungu ni supernatural na ni spiritual. Hili neno la Mungu sio kitu cha mwilini, ni kitu cha kiroho. Kuwa mtu wa rohoni, be a person of the spirit. Kuwa mtu wa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni sio tu kunena kwa lugha. Unaamini pasipo kuona. Unatembea kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Huwezi ukakuta mimi ninazungumza habari kwamba huu mwaka ni mgumu, hutasikia. Hiyo sio imani. Imani ni hii: my God shall supply all my needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Na Mungu wangu atanihudumia mahitaji yangu yote kwa utajiri wake mwingi katika Kristo Yesu. Ninaishi kwenye ulimwengu mwingine hapa duniani. My God, Mungu wangu, shall supply, atanihudumia mahitaji yangu yote according kwa his riches in glory, kwa utajiri wake mwingi katika utukufu katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Nina maumivu. Ninaweza nikaongea hivyo kwa mtu ambaye niko naye wa mwilini ili anielewe kwamba ninaumwa. Ninaweza nikamwambia tumbo linaniuma, lakini ndani ya moyo ninasema hivi, sina maumivu ya tumbo. Ili mwenzangu anielewe, ajue ninachokipitia ni nini. Ninaweza nikamwambia kichwa kinaniuma, niko hivi na hivi, ili aelewe, kwa sababu tuko duniani, inabidi umueleweshe mtu aelewe. Lakini nikishamaliza kusema hivyo, mimi kama mimi ninasemaje? Ninasema hivi, sina ugonjwa, mimi ni mzima, sina maumivu ya tumbo, kichwa hakiniumi, mimi ni mzima. Haleluya! Akiniomba 500 ninamwambia sina, kwa sababu kweli sina. Ila nikishamaliza kusema hivyo, ame bilionea, mimi ni tajiri mkubwa sana. Haleluya. Haleluya. Ananiomba nauli, hata nauli sina. Sina tajero, ila ninamwambia hivi, nikishamaliza kuzungumza sijioni kwamba sina jero, ninajiona mimi ni bilionea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ndivyo yanavyofanya kazi. Haya mambo ndivyo yanavyofanya kazi. Haya mambo ndivyo yanavyofanya kazi. Dhihirisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Idhihirishie dunia ushindi wako. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda kupitia yeye aliyekupenda, Kristo Yesu. Haleluya. Onesimo, tunapataje hiyo imani? Tuongezee imani. Luka 17 mstari wa 5. Hoshatalabasatabayarabash. Wangapi mna enjoy neno la Bwana? Haleluya.
Luka 17 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewaambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa aliye Nitarudia.
Rudia tena mstari wa 5.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngewambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungetii. Endelee.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunakiona kwamba ili utembee katika ushindi wa uponyaji wako au sehemu yote ya maisha yako, imani. Wanafunzi kwa kuligundua hilo wakamwambia Yesu, tuongezee imani. Maana tumegundua imani ndiyo inashinda ulimwengu. Haleluya. Unajua Yesu alivyowajibu technically. Aliwajibu technically kabisa. Ili imani yako iongezeke, ufanye nini? Yesu alijibuje hilo swali? Alisema hivi, ukiwa na imani ndogo sana kama mbegu ya haradali, utaweza kuambia huu mti, ewe mti ng'oka, halafu ukapandikizwe baharini. Mti waga haupandikizwi ndani ya bahari, unapandikizwa kwenye ardhi kama hii. Lakini ukiwa na imani ndogo sana kama mbegu ya haradali, utaweza kuambia huu mti kwa maneno tu, ewe mti ng'oka. Alafu ukishamaliza kung'oka, ninakupeleka baharini. Alafu baharini nitakupanda, sio kwenye ardhi, utapandikizwa ndani ya bahari. Kwa imani gani? Ndogo kama mbegu ya haradali. Sasa hivi hapo Yesu alijibuje lile swali? Bwana, tuongezee imani. Alijibuje? Ni hivi, hiyo hiyo imani, ulishaiona mbegu ya haradali ni ndogo kuliko mbegu zote. Mbegu ya mchicha ni ndogo, ila ya haradali ni ndogo zaidi, microscopic, ndogo zaidi. Sasa kila mtu hapa ana hiyo imani ya hivyo anayo, ndogo sana, kila mtu anayo, kwa sababu na hiyo imani ni kipawa cha Mungu tumepewa, na ndio iliyokuokoa. Ulimwamini Yesu kutokana na hiyo imani, Roho wa Bwana alikupa, iko ndani yako kama mbegu, ila inatakiwa ikue. Inakuwaje imani yako? Inakuwaje imani yako ili utembee katika ushindi? Inakuwaje imani yako utembee katika uzima huu, uzima tele, huu uzima tele, huu uzima tele. Yesu akawaambia hivi, ukiwa na hiyo imani ndogo hiyo unayoiona kwamba ni ndogo hiyo, akasema hivi, unataka hiyo imani sasa iongezeke. Ile imani ndogo ulionayo sasa, fanya hivi, anza kuuambia huo mti, yani anza kupractice, anza kufanya mazoezi na imani yako hiyo hiyo ndogo. Hiyo hiyo ndogo utaanza kuona inahamisha milima, utaanza kuona inang'oa miti na kuipanda baharini. Hiyo imani ndogo unayoidharau, anza kuipa mazoezi, anza kuongea na huo mti ung'oke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna watu wana imani lakini hawawezi wakaongea. Wanadharau kwamba wana imani ndogo kama punje ya haradali. Ni hivi, anza kuipa mazoezi imani yako. Anza kuongea na vitu, anza kuzungumza na vitu. Acha kusema kwamba nina imani ndogo, mimi sina imani kubwa kama ya Onesmo. Mimi anza kuipa mazoezi imani yako. Ulishamwona mtoto mdogo asipofanya mazoezi atakaa miaka yote amekaa, hata simama. Anasimama anaanguka, anasimama anaanguka, lakini mpaka anakuja kutembea ameshaanguka mara kadhaa, lakini hachoki, anasimama tu, mwisho wa siku anaanza kutembea. Hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Acha kusema nina maumivu. Zungumza na maumivu yako. Tumia hiyo imani ndogo kama punje ya haradali, hiyo hiyo ndogo, ipe mazoezi. Utashangaa vitu vinatokea, vitu vinatokea, mpaka siku moja utakuwa na, yani utajiona kwamba kumbe nina imani kubwa sana. Haleluya. Haleluya. Shida ni kwamba wapendwa wanasema mimi ni mgonjwa, mimi ninaumwa, mimi ni maskini. Hawezi akazungumza, hawezi akasema mimi ni tajiri, mimi ni mzima, mimi nimepona, mimi niko hivi na hivi, mimi ni wa juu, mimi ni kichwa. Yani hazungumzi na shida yake. Yeye ni kunung'unika na kulalamika, haitumii ile imani ndogo kama punje ya haradali. Anza kutumia hiyo punje ya haradali. Hiyo hiyo punje ya haradali itang'oa miti na kuipanda ndani ya bahari. Hiyo hiyo punje ya haradali hiyo, anza kuitumia. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona washindi mahali hapa. Ninaona watu wenye afya mahali hapa. Ninaona watu wenye uzima tele mahali hapa. Ipe mazoezi imani yako. Ukikutana na mgonjwa, mwekee mikono. Hiyo hiyo imani ambayo ni kama punje ya haradali. Weka mikono. Fungua biashara. Acha kusubiri mtaji. Mtaji unao, na hiyo imani yako ndio mtaji wako. Unasubiri Yesu akuletee pesa, utasubiri sana. Unajua Petro alitembeaje juu ya maji? Alisema hivi, alifanya kitu kimoja, alimwangalia Yesu. Kama ni wewe Yesu, niambie nije. Hakusubiri maji yawe ardhi. Kuna wengine hapa mnasubiri maji yawe ardhi, utasubiri muda mrefu. Anza kukanyaga juu ya maji. Utashangaa ile unakanyaga hivi. Alafu sasa Yesu alivyo wa maajabu, mpaka unaleta mguu hivi, bado maji ni maji. Ile ile ukikanyaga tu tayari ni ardhi. Haleluya. Unasubiri upate pesa uandae kongamano, utasubiri sana. Wewe andaa tu, utashangaa ni ile unaanza tu kuandaa vitu vinajiseti. Haleluya. Oh Yesu wangu. Unasubiri hela za kwenda kurekodi. Oh Jesus. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi unataka mtembee juu ya maji? Wewe unachokifanya tu, si hayo ni maji? Ndio. Nyanyua tu mguu. Yaani mpaka unaenda mpaka hapa bado ni maji. Ila unapokanyaga tu hivi tayari huanguki, huzami. Yesu yuko hapo na wewe. Haleluya. Liamini neno la Mungu, utatembea juu ya maji. Liamini neno la Mungu, hautakufa bali utaishi. Wanakusubiria ufe, wataona unahuishwa, unazidi kupata afya, nywele zinaanza kubadilika. Ulikuwa umepewa miezi mitatu, unashangaa unaanza kupata uzima tena. I say, unamtumikia Yesu mkuu sana. Wewe sio mtu wa kawaida. Ukijiona kwenye ulimwengu wa mwili utabaki hapo. Jione kwenye ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watu wa tofauti. Haleluya.